Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin ya Rabb, falaitaka tahlu wal hayatu mariratun, walaitaka tarda wal anamu ghidabu, وليت الذي بيني وبينك عامر وبيني وبين العالمين خراب. إذا صح منك الود فالكل هين، وكل الذي فوق التراب تراب. وأشهد أن لا إله إلا الله سبحانه كان ولا مكان، وهو على ما كان قبل خلق المكان لم يتغير عما كان، علم ما كان وعلم ما يكون وعلم ما سيكون، لو كان كيف كان يكون. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Amma موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: ستة يبغضهم الله جل في علاه. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinatuambia wajue watu wa aina sita ambao Allah anawachukia. Man haulai sita? Ni akina nani hawa watu wa aina sita? Wama awsafuhum, wasifu wao ukoje? Wama hiya alamatuhum, alama zao zikoje? ولكي نفهم هذه الخطبة فهما صحيحا دقيقا، اسمحوا لي أن أنتقل بحضراتكم من هنا إلى مدينة رسول الله، حيث نلتقي بالحبيب هناك وهو جالس في ثاني الحرمين يذكر ويربي أصحابه. Ndugu zangu Waislamu, ili tupate kwenda sambamba kabisa na hii khutba ya leo, sina budi ya kuwasafirisha kutoka hapa mimi pamoja na nyinyi, tutoke hapa katika mimbari ya vetenari tuelekee katika mimbari kuu ya duniani, mimbari ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa mimbaru Muhammadin mimbaru man la mimbara lahu, na mimbari ya Mtume Muhammad ndiye mimbari kwa yule asiyekuwa na mimbari. Tufike Madina, tumtafute Bwana Mtume alipokuwa yupo katikati ya msikiti wake, msikiti wa pili kwa utukufu duniani, msikiti ambao malipo yake na uzito wa sala zinazosaliwa ndani yake ni sawa na sala rakaa 1000 katika misikiti mingine, ukitoa ule msikiti mkuu wa Makka. Laqad jaa وصحح الإمام ابن حبان في صحيحه حديثا صريحا كالشمس في رابعة النهار. Hadithi hii ameipitisha al-Imamu Ibn Hibban katika sahihi yake, pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliposema wazi kabisa, wajue, wafahamu, watambue vizuri watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawachukia. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, inna Allah, hakika ya Allah, yubghidhu kulla ja'zariyin jawaz sakhabin fil aswaq jifa bil-layli himarun bin-nahari jifa fil layli himarun fil nahari alimun bi amri ad-dunya jahilun bi amri al-akhirah. Inna Allaha yubghidu kulla ja'dhariyin jawaz. Hakika ya Allah anamchukia kila mwenye tabia zilizo mbaya, ghalizun fi tabi'ihi, tabia zake ni ngumu, maneno yake ni makali, magumu, machafu, hana lugha ya ulaini siku zote, lugha yake ni kali kali, hana hikma wala busara, hajui Anapozungumza anazungumza na nani na anazungumza nini, na kama kuna malaika wawili wako special kabisa kunoti kila anachokisema. Inna Allaha yubghidhu kulla ja'dhariyin, hakika ya Allah anamchukia kila mgumu mwenye tabia zilizo mbaya kabisa, mgumu wa moyo, mgumu wa maneno, hayuko simple kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jawaz, na jawaz maana yake aljamuu almanuu alakulu, mwingi wa kukusanya mali, kisha ni mwingi wa kuzuia, hataki kutoa sumi hata moja katika njia zozote zile za kheri. Kazi yake ni akulun, anafikiria namna gani atajinufaisha yeye mwenyewe peke yake, mbinafsi mbinafsi. Huyo ni wa kwanza. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema sakhabin fil aswaq, na hakika ya Allah anamchukia kila mpiga kelele masokoni, kila mwenye kubwabwaja masokoni. Na ili uweze kuthibitisha hii spichi ya kimataifa, maneno yaliyotoka katika kinywa kitukufu ulimwenguni, kinywa cha mtukufu wa daraja Mtume Muhammad. Nenda katembelee soko mbalimbali, nenda Kariakoo Shimoni, sikia lugha zilizochafu pindi zinapotamkwa na wabeba mizigo. Ukimtazama anaishi kama punda, hana mbele wala nyuma, hajui wajibu zake na haki za Mola wake juu yake. Sakhabin fil aswaq, mpiga kelele masokoni, wazee wa kujambisha watu masokoni na mabarabarani, waliokosa ustaarabu wa kuzungumza. Kisha Mtume namna alivyokuwa ni mtume wa kimataifa, utafikiri aliwahi kuja mapambano hapa nyuma yangu, utafikiri aliwahi kuitembelea Kariakoo Shimoni. Anajua kwamba kuna watu wa sampuli kama hizi. Kisha akaendelea kutema cheche zake za maneno mazuri, akasema jifa billaili, pia Mwenyezi Mungu hampendi yoyote yule ambaye anapolala usiku analala kama ng'ombe dume. Ina maana gani? Hana cha kuswali tahajjudi hata kidogo, hana cha kuamka salatul fajri iliyo lazima kwake hata kidogo. Mchana anafanya kazi kama punda na usiku analala kama ng'ombe dume, anakoroma mpaka mtaa mzima wanasikia kidume ana exhaust yake imepasuka. Sikilizeni huko nyumba ya tatu. Hadithi tutaifafanua vizuri ili watu wasije wakadhani wenye maumbile ya kukoroma ndio ambao Mungu hawapendi. La, kuna falsafa hapa zimepita. Mtume Muhammad amekusudia vitu hapa na utavijua kupitia katika mimbari hii adhimu kabisa, mimbari kwa niaba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwanzilishi mkuu kabisa wa mimbari hizi katika ulimwengu huu wa sasa. Kisha akasema himarun fi nahari, mchana yupo kama punda, anafanya kazi kama punda. Hamuoni nyinyi vijana wa Dar es Salaam namna anavyopiga kazi mtu kutwa nzima, anabeba zege kutoka ardhini anaipeleka mpaka Mpaka floor ya 10 na kadhaa. Unashangaa kwamba huyu ana kazi ngumu sana. Wewe unamhurumia namna alivyokomaa, namna alivyovaa makaptura yaliyochanika, anabeba zege, anafanya kazi kuliko hata punda. Hajui akisikia adhana huu wito unahusu nini. Hajui kama kuna yule aliyemleta ulimwenguni anaistahili amtumikie. Hana mpango na Mola wake. Na akitoka hapo kwa msisitizo wote huu, sikiliza vizuri, anakwenda pesa zote kuzitupa kwa hawala, mzinifu mwanamke, na pengine analewea zote, na kesho anamka hela ya mandazi hana. Ameshazoea kupiga kazi kama kazi kama punda. Huyo ndiyo Mtume Muhammad anamlenga. Sikiliza vizuri popote pale ulipo, speech ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama inakuhusu direct wewe ambaye unafanya kazi duniani kama punda. Ina maana hujui haki za Mola wako, haki za watoto wako, haki za njia, haki ya kila kitu katika Uislamu. Kazi yako wewe ni kazi zako tu, piga kazi kama punda, usiku unalala kama ng'ombe na kukoroma. Ina maana mchana hamjui Mola wake, usiku hamjui Mola wake. Waqad thabata fi alhadithi sahihi sarihi anna alhabiba sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha yubsitu yadahu billayli liyatuba musii'u an-nahari wa yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'u al-layli. Na Mtume anasema katika hadithi iliyo sahihi, hakika ya Allah hukunjua mikono yake mchana kutwa ili wale waliomkosea usiku watubie kwake, awapokee kwa mikono miwili, na anakunjua mikono yake usiku ili wale waliomkosea mchana kutwa waweze kutubia kwake, awapokee kwa mikono miwili. Hatumii chansi ya mchana ya Allah kukunjua mikono yake na kupokea tauba zake. Hana hata lolote katika dini yake. Na usiku ndivyo hivyo hivyo, ni kufanya kazi na kulala. Yuko mbali na dini, yuko mbali na ibada, yuko mbali na kila kitu katika yale yanayomhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam hapo akaja akawagusa Waislamu wa kisasa, Waislamu waliobezi katika dunia na katika masomo ya kidunia, na kuipa mgongo masomo ya akhera. Vijana wataalamu wa BlackBerry, vijana wataalamu wa Facebook, internet, Google, Gego, Mayego. Mtume anawagusa hapa akasema, alimun biamri dunya jahilun biamri al-akhirah. Pia Allah anamchukia yoyote yule mjuzi, mtundu, fundi katika mambo mengi ya kidunia, lakini ukimleta katika mambo yanayohusu dini na akhera kwa ujumla, hana lolote lile, ni jahili kupita kiasi. Hii ndiyo hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivi sasa tuingie kipengere hadi kipengere, tusikilize mtukufu wa daraja alikuwa akikusudia nini katika watu wa aina sita hawa ambao anawachukia na hawapendi Allah hata kidogo. Inna Allaha yubghidhu kulla ja'dhariyin jawaz. Allah anamchukia kila mwenye sifa hizi zifuatazo: yule mwenye tabia zilizo ngumu, asiyeingilika. Na imethibiti katika historia anna ar-rajula yati ila sayyidi sadati wa qaidi alqadati nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ya'khudhu biyadihi liyaqdi lahu ba'da umurihi sa'at wa sa'at.
Kwamba anaweza akaibuka mtu, Mtume namna alivyokuwa iko simple, anaweza mtu akamshika mkono akamwambia dakika moja na shida na wewe, akamchukua kwenye mambo yake akamtatulia matatizo yake, hadi masahaba wanashangaa ya kuwa Mtume mbona kachelewa, pengine asije akawa huyu ni adui anakwenda kumfanyia kitu kibaya Mtume wa Allah. Sikiliza Qur'ani inasemaje juu ya tabia zake zilizolaini kabisa. Leo ukiwa ni mtu simple, leo ikiwa katika mihadhara yako unataka kidogo kuwachekesha watu au kuleta mzaha unaokubalika. Mizaha iko aina mbili katika Uislamu, ule mzaha wa haki ambao Mtume alikuwa akiuleta na ule mzaha ambao haufai, na ni mizaha mingi kabisa katika ulimwengu wa sasa huu. Basi utapewa sifa zote, utaambiwa ni shekhe gani, kama ambavyo alivyoweza kutuhumiwa shekhe doktori katika ulimwengu wa Kiislamu, Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad ibn Abdurrahman Al-Arifi, doktori katika ilmu ya aqida na madhahibu mbalimbali. Akaambiwa si shekhe huyu, hana lolote huyu, kazi yake ni kuchekesha tu, akizungumza hajui kukunja uso, anazungumza huku sura yake anaiweka kike kike. Wamesahau ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mihadhara yake tofauti na katika khutba zake. Katika khutba zake alikuwa serious kiasi ambacho macho yake yanabadilika, mishipa ya uso wake husimama, unafikiri kana kwamba anawaaga au yuko vitani anawahubiria wanajeshi. Lakini akiteremka huyo huyo katika darsa zake za kawaida, alikuja bibi kizee kwake akamwambia, ya Rasulullah, mimi ndio najiondokea tena, nimeshakuwa mtu mzima, niombee dua Allah nipeleke peponi. Akamtania akamwambia, peponi kwa miguu hii mitatu na gongo lako huendi peponi. Akaondoka yule mama huku analia na kusaga meno yake, akasema, enyi watu, mwiteni huyu mama, nilikuwa nikimtania tu, rudi peponi utaingia insha Allah. Sijakusudia kwamba hautoingia kamwe, lakini nilikusudia kwa sura hii kwamba mtu mzima hautoingia. Utakapoingia utakuwa na umri wa miaka 33 na sio bibi kizee kama ulivyo. Ndugu zangu Waislamu, Allah anamsifu Mtume, anamwambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Kutokana na rehma za Mola wako alizokuteremshia juu yako, umekuwa laini kweli kweli kwa masahaba zako na wanafunzi wako na Waislamu kwa ujumla. Laiti ungelikuwa mkali wa maneno, mwenye roho mbaya, mgumu wa maneno na matamshi, mgumu wa moyo, usingeliwakuta wakikuzunguka kiasi hicho. Hii ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anakusudia. Kisha akasema jawad, na jawad ni mtu ambaye kazi yake kukusanya tu, anakusanya tu, lakini ukimwambia njoo utoe katika mambo ya kheri, yeye hataki hata kidogo. Sikiliza ndugu yangu, hadithi iliyokuja katika Sahihu Muslim, hadithi nambari 17, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Ashajju Abdul Qaisi, inna fika khaslataini yuhibbuhum Allahu, yuhibbuhum Allahu, hakika una tabia mbili wewe ambazo Allah anazipenda. Mtume anamfariji sahaba wake, Mtume anampa bishara sahaba wake, ewe Ashaddu Abdul Qaisi, wewe una tabia mbili zinamvutia na anazipenda mno Mola wako. Ni zipi hizo? Akasema alhilmu wal-anah. Alhilmu hakadha bikasri alhai, alhilmu upole, na ingelikuwa alhulumu ingekuwa ndoto. Tazama hii lugha ilivyokuwa kimataifa, ukibadilisha tu kisra, badala ya kuiweka chini ukaiweka juu, maana tayari umeibadilisha. Anachokipenda Allah kutoka kwako si ndoto zako, bali ni upole wako na kutokuwa na pupa katika maamuzi yako.
Sahaba anasifiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika tabia kama hiyo. Kisha Mtume katika hadithi aliyoipokea al-Imam al-Bukhari hadithi nambari 6256 na al-Imam Muslim hadithi nambari 2165 anasema inna Allaha rafiqun yuhibbu ar-rifqa fil amri kulli, hakika ya Allah ni mpole na anapenda upole, ulaini katika mambo yote yale. Kwa hivyo wenye tabia kama hizo wenyewe wanajiita wenye sura za kazi. Anakwambia nilimvalia sura ya kazi, sura ambayo Mtume Muhammad hakuwa nayo hata kidogo. Mwenye maneno machafu wamekithiri katika ulimwengu wa sasa. Tena wasikitika ukimwona appearance yake ni ya kisunna, lakini washangaa tabia zake na maneno yake yako tofauti kabisa na kisunna, bali maneno yake, spichi zake, tabia zake si kabisa katika manhaji al-sunna wal jamaa, bali ni katika manhaji ya firaq adh-dhalla. Mtume anasema katika hadithi iliyo sahihi, laisa almu'minu la'anan wala fahasha, muumini wa kweli hawezi kuwa mwenye kutoa maneno mabaya, kulaani laani na maneno yaliyo machafu kabisa. Ndugu zangu Waislamu, kisha Mtume akaja akamzungumzia mbinafsi, mkusanyaji wa mali kwa maslahi yake na ndugu zake na familia yake. Ukimpelekea masala kuhusu Mungu na mtume wake, wallahi namna walivyokuwa wataalamu, akitoa kisha anakuhofia wewe au anakuonea aibu, atafanyaje? Aliyekuja kumwambia toa mchango wa madrasa ni mtu anayemjua, ataingiza mikono mfukoni namna hii, kisha akichomoa anachomoa 500, wakati kuna 10,000 na 5,000 na 2,000, mpaka unajiuliza alijuaje kama hii shilingi 500 mpaka akaweza kuchomoa. Namna alivyokuwa bingwa katika ubakhili, pesa akishika tu kwa mkono anajua hii ni noti ya 10,000 mwekundu wa Msimbazi, na hii ni ya bluu ya 5,000, na hii ni ya mirinda ya shilingi 2,000. Ndugu zangu Waislamu, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea akasema, sakhabin fil aswaq, mpiga kelele masokoni. Nenda masokoni, baadhi yao na si wote, utawakuta kama wenda wazimu, na ndio maana wengi wao wana lugha yao ya Kidar es Salaam. Dar es Salaam anasema lazima nikavute msuba, lazima nipige ganja. Ikiwa anakusudia bange, anakwambia lazima niondoe noma na nishai usoni, ndio nitaweza kufanya kazi. Nenda masokoni, nenda mapambano, nenda hasa hasa Kariakoo Shimoni, wabeba nyanya na matenga mbalimbali, tazama namna wanavyopiga kelele. Kama una presha ya kupanda huwezi kuvumilia hata dakika 10 kukaa katika kelele kama hizo. Mtume Muhammad anaeleza hii tabia si nzuri, na Allah anaichukia tabia hii. Si masokoni peke yake tu, kwa sababu wanaokerekwa si watu wa sokoni, hata mitaani. Katika hadithi hii na kipengele hichi, hata wanaopiga miziki siku hizi katika mitaa ya watu pia Mtume Muhammad anawakusudia. Siku 3-5 zilizopita katika mtaa wa Pazi, hapa hapa Yombo na Pazi, ndani ya Temeke hii, karibu na taasisi yetu na ofisi zetu, opposite kabisa, nyumba ya Kiislamu ikaanza kufunga yale madubwasha yale ya kitarabu, yale maspika makubwa kabisa. Usiku kucha watu wanakerekwa, watoto wanashindwa kulala, wamama wanaumwa wanashindwa kulala. Kero mtindo moja, haki za kibinadamu hakuna hata kidogo, ni fujo mtindo mmoja. Kuna nini? Kuna harusi? La. Kuna nini jamani? Kuna Eid ya Kiislamu? La. Kuna tangazo ya kumtoa mtoto wa kike. Sasa masharobaro karibuni kashakuwa huyu, njoeni mumpe mimba.
Ukelele wa aina zozote zile za kumkera mtu inaingia katika hadithi hii, sakhabin fil aswaq, wapiga kelele masokoni. Mtume hakukusudia sokoni tu, popote pale ukiwa na sauti iliyo mbaya ya kumkera mtu na kukera watu na kukera majirani, basi ujue wewe Allah hakupendi kutokana na domo lako hilo. Rudi katika wasia 9 za Luqman kwa mtoto wake katika suratu Luqman, pale alipomwambia mtoto wake, waqsid fi mashika waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamir. Ewe mwanangu, unapotembea tembea, kusudia kutembea vizuri kwa unyenyekevu. Angalia, usitembelee vidole ukawa unadunda katika ardhi ya Mungu. Ewe mwanangu, na sauti yako ifanye daima kuwa ya chini, usiwe na ulimi mrefu, usiwakere watu kwa sauti zako zilizo mbaya. Kisha akasema inna ankara al-aswati la sautul hamir, hakika hakuna sauti iliyo mbaya kabisa kama sauti ya punda. Qur'ani inasema kelele zisizokuwa na maana za kukera watu ni sawa na sauti ya punda, na Mtume akasema katika hadithi, wapiga kelele masokoni, akawafananisha na mapunda. Kisha akaendelea Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi iliyo sahihi, wailun lilladhi yuhaddithu fayakdhib liyudhhika bihi an-nasa wailun lahu thumma wailun lah, ole wake mwenye kupenda kuanzisha stori mbalimbali vijiweni, majobless, sehemu mbalimbali za uwingi wa watu, ili mradi tu aonekane aweze kufurahisha watu. Analeta kila stori ya uongo na ukweli kufurahisha watu tu, ili apate kuwafurahisha watu kwa maneno yake. Ole wake kisha ole wake. Na katika jiji letu la Dar es Salaam hili, machale wako wengi wanaoishi kwa midomo tu, kiasi ambacho hana kazi, anavaa vizuri na kula vizuri kuliko wewe. Elewa kabisa wazi, kazi yake pengine ni ukuadi, kazi yake pengine ni kujipendekeza kwa baadhi ya watu waliojaliwa vijisenti. Atakuwa anawafurahisha na kuwachekesha, atajifanya mabodyguard wao, atajifanya kila kitu chao, na masifa chungu mzima atayatoa. Anakwambia Beckham anaishi kwa mguu wake na mimi naishi kwa mdomo wangu. Huu ni jiji bwana, lazima ukae sawa, na Dar es Salaam ni shule. Ndugu zangu Waislamu, hii inanikumbusha baadhi ya wema waliopita. Kana baadhu salafina salih idha baka ahaduhum yukhfi wa yamsak au yumsiku famahu khawfan min an yaktuba bukaahu raqibun wa atidun. Baadhi ya wema waliopita, mtu akilia min khashyati llah, kwa sababu ya ucha Mungu, analia, anazuia mdomo wake, sauti ya kilio chake kisisikike, wakati kilio chake ni kizuri cha kiucha Mungu, ameguswa akagusika, huyo analia kwa ajili ya Allah, lakini anazuia ile sauti, anasema ninahofia siku ya Kiyama katika faili yangu miongoni mwa makosa nitakayoandikiwa kwa sababu ya sauti yangu ya kilio, naogopa Raqib na Atid wasije wakaandika kilio changu hichi. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea akasema, jifa billaili. Kisha Allah anamchukia kila ambaye analala usiku bila ya udhu. Sasa ndio sikilize vizuri, analala si kwa mujibu wa kisunna na kisheria na kifitra hata kidogo, hasomi azkari hata moja, nyiradi hata moja, hasemi bismika Allahumma amutu wa ahya, Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa namutu wa ilaika almasir. Hana uradi wa aina yoyote Katika zile nyiradi zilizothibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anazozisoma. Halali na udhu, hasome chochote, pengine ana majanaba chungu mzima zilizopandana na kupandana kwenye mwili wake, na hajui namna kuziondoa kisheria, analala tu, hajui kuamka kutekeleza haki ya Mola wake, si tahajjudi, hata sala ya lazima ya alfajiri, sala ambayo Mtume amesema katika hadithi, man salla albaradaini dakhala aljanna, mwenye kushikamana na sala za aina mbili zilizo ngumu katika kipindi kigumu cha ubaridi na kiza kinene, huyo ataingia peponi. Nazo ni sala ya Isha na alfajiri. Athqalu salati inda almunafiqina salatu alfajri wa salatu alisha, sala zilizo nzito kwa wanafiki, anasema Mtume Muhammad, ni sala ya Isha na sala ya alfajiri. Na akasema rakaata alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha, raka mbili kabla ya alfajiri. Wako waliosema raka mbili za hapa ni sala zenyewe za alfajiri, na wako waliosema raka mbili za hapa ni zile kablia mbili za alfajiri. Ni bora raka hizo mbili kuliko hata dunia na vilivyomo ndani yake. Analala amechoka na anakoroma kama anavyokoroma ng'ombe dume. Kisha akasema himarun bin nahar, na mchana kutwa anafanya kazi kama punda. Hii haikusudii kwamba Uislamu hautaki mtu chapa kazi. Sikiliza vizuri wewe mwana wa Kidar es Salaam, usije ukaja ukayabeba maneno haya katika kitofauti tofauti. Uislamu unataka uchape kazi kweli kweli. Uislamu ni dini ya kazi. Lakini Mtume anachokusudia kubezi kwenye kazi, huna jambo hata moja katika majambo ya kiakhera. Wangapi ambao anaamka saa 10 usiku, wallahi thumma wallahi, ninaapa, shahidi wa kwanza ni Allah, shahidi wa pili ni nyinyi waumini wa vetenari. Wangapi katika Waislamu wa zama hizi, hasa katika jiji hili la Dar es Salaam, ambao anaamka 10 usiku kuliko hata wewe msaliji wa sala 5? Anakwenda wapi? Msikitini? La. Anawahi kupiga adhana? La. Anatafuta kuwahi kablia ya alfajiri, kablia ambayo ni bora kuliko dunia na vilivyomo? La. Wapi? Kazini. Angalia alivyokuwa na imani ya kutafuta pesa, hana imani ya kumtafuta Mola wake. Huyo ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliyemkusudia. Akasema mshairi mmoja wa Kiislamu, la yaarifuna min ad-dini illa isma, hakuna wanachokijua katika Uislamu wao isipokuwa jina tu. Wala min almushafi illa rasma, hakuna wanachokijua katika Qur'ani isipokuwa maandishi yake tu. Kipande cha Qur'ani kikikatika, najua hii ni Qur'ani na hajui ni sura gani na imeandikwa nini humu ndani. Hammuhum butunuhum, fikra zao siku zote wanawaza matumbo yao. Wa qiblatuhum nisauhum, na kibla chao sio Makka, asimame aseme Allahu Akbar, amsujudie Mola wake. Kibla yake ni wanawake tu, kila kifikiria mbele yake anatafuta wanawake. As-sunnatu indahum bid'a, hao ndio sunna wanaigeuza wanaita bid'a. Wal bid'atu indahum sunna, na bid'a wanaigeuza wanaita kuwa ni sunna, na sunna kuwa bid'a. Al-ma'rufu indahum munkarun, mema wanaita kuwa mabaya. Wal munkaru indahum ma'rufun, na mabaya ndio wanaita mema. La yusalluna, hawataki kusali. Wa idha sallu, na wakisema siku wataswali, la yuqimuna salata, hawako tayari kusimamisha sala tano vilivyo. Wala yaabuduna Allaha illa fi Ramadhan, hawako tayari kumwabudu Mola wao isipokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Qur'an inasema walladhina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'amu wan-naru mathwan lahum. Na wale waliokufuru wanatamatta, wanajirusha, wanakula raha zao na wanakula vyakula kama wanavyokula wanyama, na moto ndiyo mafikio yao. Na katika suratu Al-A'raf Qur'ani imesema walaqad dhara'na lijahannama kathiran minal jinni wal ins, hakika tumeiandaa jahannam kwa wengi kabisa kutokana na majini na watu. Kwa nini? Lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo lakini hawataki kuzingatia. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, wana macho lakini hawataki kuona haki. Walahum adhanun la yasma'una biha, na wana masikio hawataki kusikia la Mungu wala la Mtume. Ulaika kal an'am, hao ni kama wanyama tu. Bal hum adall, bali wao ndio wamepotea zaidi kuliko wanyama. Ulaika humul ghafilun, hao ndio walioghafilika. Ndugu Waislamu, sikiliza vizuri macheche na maneno matukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha akatupigia picha halisi kabisa, uhalisia wa Uislamu uliopo Dar es Salaam katika kujua mengi ya kidunia na kwenye dini mweupe kama karatasi la kuandikia kombe. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alamin. Wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin وعلى آله وأصحابه غر الميامين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. آمين آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يطيل في أعمارنا وأن يجملنا بالعافية والسلامة وأن يحققنا بالتقوى والاستقامة. Ndugu zangu Waislamu, ninarudi tena kwa mara ya pili kwenu nyinyi na kuwahusia tena kwa mara ya pili na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala aendelee kutupa umri ulio mrefu wenye kheri na baraka kwetu sisi, na atuthibitishe katika imani na aqida iliyo sahihi na iliyo salim, na atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi za hali ya juu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamalizia katika wale watu sita ambao Allah anawachukia, akasema alimun bi amri dunya, Allah anamchukia kila aliyemjuzi katika mambo ya kidunia. Waweza kujiuliza, Uislamu unasema tusome, hakuna kubagua katika elimu. Shaari ya Uislamu lisanu hali yake kama inasema elimu bila ya mipaka, ili mradi tu uwe elimu ambayo unakubalika na Uislamu. Lakini vipi hapa Mtume aseme hakika ya Allah anamchukia kila mjuzi katika mambo ya kidunia? Hakusudii kwamba ni mjuzi wa kidunia tu, anakusudia jahilun bi amri al-akhirah, alimun bi amri dunya, Jahilun bi amri al-akhirah. Allah anamchukia kila ambaye ni mjuzi katika mambo ya kidunia, lakini mambo ya kiakhera yanayomhusu Mungu na mtume, yeye ni mjinga hata kidogo, hajui anachokijua. Ndio maana nikasema ukimpa hii vijana wanaita BlackBerry, wanajua hii huna haja kujiunga na internet moja kwa moja, ukibofya tu unaweza kutafuta Google, utaweza kujua Facebook inasemaje. Lakini mpe Qur'ani, msahafu, mpe Qur'ani, mwambie tuna mgonjwa tunataka tumsomee Qur'ani, kamata wewe soma Suratul Ra'di. Anaweza akachukua kutwa nzima anaitafuta ile sura, hajui imekaa wapi. Lakini akinunua gazeti anafunua na kufunua, anajua ukurasa wangapi mambo yake ya kina Messi yameandikwa, anajua, hangaiki kutafuta. Alafu Qur'ani yenyewe sasa anavyoiita unatamani ukimbie pale, unaogopa Jibrilu asije kuangamiza watu, anakwambia Qur'ani hii. Amenihadithia mtu mmoja ninayemjua, alikuja asiyekuwa Muislamu kuja kupambana na Muislamu mmoja, akamwambia nataka nikuulize swali moja, hebu fungua Qur'ani 3:3, sura ya 3 Ali Imran aya ya 3. Shekhe yule, msemaji yule, katika kujifanya ni mjuzi wa Qur'ani, akasema wewe sio Qur'ani, ni Qur'an. Hata kuitamka Qur'ani tunashindwa. Wako wanaita Qur'ani kwa K, ambapo ni Q na U na R na stop Qur, re ina sekra, alafu an, Qur'an. Ukitaka kujua Waislamu wa Dar es Salaam namna tulivyokuwa nyuma katika mambo ya dini, tazama magari yetu tunavyoandika yale maneno ya Kiqur'ani ambayo unajiuliza, jamani, at least basi njoeni kwetu wenye kujua Qur'ani tukuelekezeni namna ya kuandika. Siku moja nimeona gari, na hii si ile gari ya ndugu yangu Mchaga, ni ndugu zangu watani wangu wa kina Bilai Masawe. Gari imeandikwa inalwa maswabilina. Inalwa, ina I N na A, ina nini hii? Alafu Allah lwa L W na A, ina lwa maswabilina. Hata aya za Mungu njooni muandikiwe. Lakini wakati gani wanaandika haya maneno? Kun fayakun. Unakuta maneno mengi yanaandikwa, hawachukui ushauri kwa maustadhi, hawajui sheria inasemaje kuandika aya za Qur'ani kwenye magari yao, gari ambazo pengine inabeba vitu ambavyo sio sahihi. Gari ikishaanza kuwa kimeo ndio wanakimbilia kuandika maneno ya Mungu. Masha Allah, tabarakallah, ya Rabbi, safari salama. Lakini ikiwa ni mpya imetoka Japani, anaandika no retreat no surrender. Ikishaanza kukikua kimeo, anakimbilia kwa Mungu na Mtume. Ukitaka kujua kwamba tuko nyuma katika masala ya kidini yetu, wewe angalia hata magari yetu, utahisi kwamba mmiliki wa gari hii ni Muislamu, lakini maskini pengine ana nia njema, lakini hajui namna ya kuandika. Waulize mashekhe, wakisema yafaa, mwambie niandikie spelling hii ni Kiarabu baba, hii ni Qur'ani. Kwenye Kiswahili kazi kweli kweli kutafuta spelling zake, angalau basi kama inaswihi uje uandikiwe basi. Ndugu zangu Waislamu, niwe mwishoni kabisa makumaliza khutba yangu. Nakumbuka siku moja nilisali katika msikiti mmoja sala ya Isha hapa hapa Temeke. Temeke jiji la makeke, ukikaa vibaya watakupiga mateke. Wakanisimamisha kwamba bwana shekhe, kidogo tupe darasa dakika 5-10 baada ya Isha. Nikawaambia baada ya Isha, jamani, nimechoka, muda huu kila mtu anakimbilia kwake, lakini dakika 5 tu. Nikasema basi mimi nitauliza maswali, tufundishane kwa njia ya maswali.
Hebu nitajieni eda anazokaa mwanamke ziko ngapi? Watu wamechemka. Nikamwambia ni eda ya aina mbili, iddatu wafa wa iddatu talaq. Eda ya kuachika ambayo eda yake atakaa hedhi tatu kwa yule anayetokwa na hedhi, na kwa yule aliyekoma atakaa miezi mitatu. Iddatu at-talaq, eda ya kuachika hiyo. Ama iddatu alwafa, eda ya kufiwa ni miezi 4 na siku 10. Kisha nikawauliza mata ya'taddu rajul, wakati gani mwanaume naye hukaa eda? Wakachangia watu zaidi ya 7, kila mmoja akasema ya kwake. Huyo mmoja akasema atakaa eda ikiwa mkewe kajifungua yupo kwenye nifasi na yeye yuko kwenye eda wakati huo. Lakini mwisho akasimama mwingine akasema mwanaume hakai eda. Nikamwambia baadhi ya fukaha wa Kiislamu wanasema mwanaume hukaa eda wakati mwingine. Wakati gani? Nikafafanulia na kuambia ikiwa ana wake wanne, kakamilisha idadi, masha Allah, kisha akataka kumpunguza mmoja, wameshindana, riziki imekwisha, sasa anampa talaka. Akimwacha leo, siku ya pili hawezi kuongeza mke wa nne kukava ile nafasi yake au nambari ikae sawa ile, hawezi. Wakati gani? Pamoja na kamwacha yule mwanamke bado ni mkewe. Angalia leo mwanamke akiachwa anajua yeye na mume kwisha kwisha, ikiwa ni talaka ya tatu, lakini ikiwa ni talaka rejea bado ni mume wake na yeye ndio mwenye madaraka. Ili atoke katika milki yake na katika hifadhi yake na himaya yake, basi amalize eda yake bila ya kumrudia. Hapo kweli watakuwa wameagana. Nikawambia hatoruhusiwa kuongeza mke wa nne mpaka huyu aliyemwacha amalize eda yake miezi mitatu au hedhi tatu ikiwa hamuhitaji, na yeye yuko kwenye ile ni eda fulani, ni eda fulani, ni aina fulani ya kieda. Hawezi kuongeza mke wa pili mpaka yule amalize mke wa nne mpaka yule amalize eda yake. Sasa nikaja katika masala, ni swala gani ambayo ukikutana na imamu katika hali fulani itakupelekea kuswali tahiyatu nne? Alhamdulillah, akasimama kijana mmoja akajibu sala ya magharibi, akafafanua wakati gani na kwa mtindo gani na inakuwaje. Ndugu zangu Waislamu, kuna masala mengine ambayo huenda ukaulizwa, kwa sababu tuitumie mimbari ya vetenari kama darsa na sio khutba tu. Mwanamke akiolewa akaachwa bila ya kuguswa na mume, Qur'ani sura ya 33 inasema hana eda huyo. Fama lakum ya ayuha alladhina amanu idha nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Kamuoa mwanamke hakumgusa, kamwacha, hakae eda hata siku moja mpaka awe amemgusa. Lakini sheria hiyo hiyo inasema ndoa imefungwa, wapo kwenye gari wanarudi nyumbani, wakapata ajali, mume akafa ghafla, anaambiwa yule mama lazima akae eda. Kwa nini? Kwa uzito wa umauti uliomkuta mume wake, atakaa hata kama hakumgusa miezi 4 na siku 10, lakini akimwacha bila ya kumgusa, huyo mwanamke hana eda. Kuna mtu aliwahi kutoa fatwa, mwanamke mwenye mimba haifai kuachwa. Hadithi katika Bukhari, katazame katika Bulughul Maram, mwanamke mwenye mimba au mwenye ujauzito inafaa kuachwa na eda yake mpaka atakapojifungua. Lakini mtu anakuambia, mimi nitafanyaje? Subiri uzae tu, kwa sababu sinajua sheria hairuhusu. Toka lini? Hii inapelekea mpaka wana wa mziki, waimbaji, masharobaro, bongo flavor, waimbaji tunasema yule alikuwa shehe, ustazi, alikuwa mzuri, msomi mzuri sana Qur'ani yule. Kama Qur'ani sawa, lakini Qur'ani haijui yule. Kama kwenda alienda katika madrasa za kuimbaimba, kajifunza sauti za kuimbia, ndo akaenda naye akaimba. Mnawapa vichwa mkisema yule kasoma Qur'ani. Hawakusoma Qur'ani hao bwana.
Wangesoma Qur'ani wasingeingia katika matatizo makubwa kama haya. Ndugu zangu Waislamu, niwe ukingoni kabisa ma khutba yangu hii. Naomba nikamilishe khutba yangu kwa kukupeni visa vitatu vilivyotokea ndani ya mwezi huu, ndani ya jiji hili la Dar es Salaam, kuonyesha kwamba Waislamu tuko nyuma sana katika mafunzo na mafundisho ya kidini yetu, lakini katika mambo ya kidunia Masha Allah. Mimi huwa nasikitika nikimwona mzazi wa Kiislamu Mswahili, pengine mpaka Waarabu siku hizi, badala ya kumsemesha mtoto wake kwa lugha ya kwanza duniani ya Kiarabu, lugha ya Qur'ani, lugha ya akhera, lugha ya Mtume Muhammad, anaongea naye Kizungu mtoto, Kizungu tu. Ndio alimun bi amri dunia. Hawa ndio wajuzi katika mambo ya kidunia, mambo ya kiakhera wako weupe. Mtume anasema Allah anawachukia kweli kweli hao. Kisa cha kwanza hapa Chang'ombe Unubini. Wakazi wa Temeke mnajua Chang'ombe hapa Unubini. Wiki moja iliyopita nilifuatwa na wazee watatu wa Kiislamu, wakanipa kadhia. Kuna mwekezaji mmoja ambaye ni Muislamu amenunua majumba mengi hapa Unubini, anataka kuweka garage au gadauni lake. Akamaliza nyumba zote, akajikuta katika nyumba hizo kuna nyumba kuu ya duniani, msikiti, nyumba ya Allah. Kwa kuwa ni Muislamu na ni mtu safi kabisa, akasema jamani, naomba msikiti ni uvunje, navyojua mimi kama Muislamu, msikiti badala yake msikiti, niwanunulie nyumba maeneo ya hapa hapa, niwajengee msikiti, tena utakuwa ni mzuri kuliko hata ule wa kizamani. Uongozi wa msikiti na wasaliji, kama umiliki wa msikiti, mtu anamiliki msikiti, kama anatolea mfano, basi wamiliki halali watakuwa wale waswaliji tu. Wakakubali. Kumbe aliyetoa kile kiwanja ni marhum, wajukuu zake na watoto wake wamekuja panga mkononi, wakasema tunataka pesa ya nyumba yetu, msikiti wetu. Wakavutana sana, wakapeleka mpaka sijui wapi. Naipongeza sana Baraza la Kiislamu BAKWATA wilaya ya Temeke, ikatoa fatwa na tena kwa maandishi kabisa ya kuwa msikiti hauuzwi, ni wakfu na mali ya Waislamu na mali ya Allah, msikiti badala yake msikiti. Wajukuu na wale watoto wameona tayari pesa imekuja, tajiri kaja amejenga bonge la pesa, wakajua hapa ndo pa kuchumia. Wakaenda si wapi, wakaleta barua ajabu ajabu inayoonyesha warithi wa msikiti huo ni fulani na fulani na fulani, pesa wapewe wao kutokana na ule msikiti. Katika mvutano wakaona ngoja tuwakomoe nyumba mzima, wa baba na wa mama. Kumbuka wa mama wengine huenda wakawa katika siku zao, wakaweka kambi msikitini, wanalala msikitini kama vyumba vyao, nyumba yetu hii, babu katuachia urithi. Lakini namsifu mkuu wa wilaya aliyepita Mheshimiwa Chiku Galawa, ambaye hivi sasa amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa nafikiri wa Tanga. Mungu amjaze, na kila mwenye nia nzuri na Uislamu Mungu amjaze kila la kheri. Akatoa tamko akasema ndani ya siku 3 mtoke haraka katika nyumba hiyo, sio nyumba yenu, mtafungwa. Lakini maajabu yakoje? Mtu anataka nyumba yake, sisi ndio warithi halali wa msikiti, mali ya babu yetu. Unaona ujinga katika Uislamu. Tukio limenishangaza sana. Tukio la pili, Nyamwage wa maadraka Manyamwage. Wameingia washirikina juzi wa Nyamwage, waganga wa kienyeji, wakasema kijiji hichi kinatakiwa kusafishwa, uchawi umekithiri katika kijiji hichi, nyumba hadi nyumba, lazima tupige manyanga, tusachi msaka uchawi. Kwenye kusachi wanasema wanaanza na nyumba ya Mungu, msikiti wa Ijumaa, ambapo mimi nilipokwenda na timu yangu kipindi kilichopita tuliweka bezi pale mihadhara siku 3. Wakasema tunaanza na nyumba ya Mungu, tunataka tufukue uchawi ndani ya msikiti. Cha ajabu waliopinga ni watu wa aina 8 tu. Inasemekana 80% ya watu wamekubali kwamba lazima humo humo ndio wao ndo wanga wenyewe. Wale watu 8 wakasimama madhubuti, wakasema hapa hakuna kuingia mtu. Basi mikono ikachezwa pale, mapanga yakarushwa, wale wote wamejeruhiwa, wamepigwa mashoka kichwani na mikononi, mahututi wako hospitalini sasa hivi. Ujinga katika Uislamu. Mtu anaona heri imekuja kwenye kijiji, wamekuja wa uganga wa kimajini. Akaja akaniambia kuna kitu kinaitwa fika. Hii fika anasema ni Ni mkesha ambao usiku wake watu wanakesha kwa kunywa pombe kwa wingi na zinaa kwa wingi. Kisha akaja akanipa kimoja kinaitwa mizuka, akaniambia kwenda kuomba mapangoni na makaburini, kualilia mapango na makaburi na mizimu kwamba hali imekuwa mbaya, tusaidieni. Kilichonishangaza zaidi, kuna kitu kinaitwa kurithiwa mfiwa. Ina maana leo akifa mtu kule kwa Waislamu huko, nazungumzia Waislamu, kafa kaka, baada ya siku tatu familia inakaa kikao, basi mkewe arithiwe na ndugu yake mwingine, baba moja mmoja. Hakuna kuoana, kurithiana tu. Mpaka kuna mambo mengine wanaita kunani mwali, kumtoa mwali, sijui kufanyaje. Lakini yote haya Nyamwage, nilikuta kadhia moja ya ajabu sana. Kuna mtu tena kiongozi wa dini, na ndivyo walivyoniambia, na mkanda tumerekodi, na huyo mtu aliyozungumza akasema hadharani, kuna mtu anaonekana mtu wa dini ana wake 6 na wachumba wawili pending.
Ambaye namfahamu lakini simtaji jina. Sawa. Yeye ana wanawake 6 na wachumba 2. Sasa naomba niulize, je, huyo ndio Uislamu?
Dini hiyo tutakuja kujikuta tunaingia kwenye hadithi kwamba Allah anatuchukia kwa sababu tumekuwa nyuma sana katika dini na tumekuwa mbele sana katika akhera. Ndugu zangu Waislamu, naomba nimalize kwa kukupeni tangazo hili. Leo uwanja wa Taifa umefurika, na tunataka tarehe 18 mwezi huu uwanja wa Taifa ufurike kwa Waislamu watupu. Kuna uzinduzi na uchangiaji wa TV ya Kiislamu. Baada ya miaka 50 ya uhuru ndio kwanza tunapata TV ya kwanza Tanzania nzima, Imani TV. Na nyinyi mnajua watu wa Islamic Foundation ni watu ambao wako serious katika dini hii, na mnaona nyinyi redio yao inavyotamba na inavyoelimisha Uislamu. Mimi nimeshangaa sana redio hiyo. Napenda nikwambie, sikiliza redio Imani ili upate imani, kwani bila ya imani huwezi kwenda jinani. Kweli redio Imani yatamba juu angani, tumeishangaa yakini Sumbawanga milimani, tumeikuta hewani uwakutapo njiani, wao na redio Imani. Leo redio Imani kweli haina kifani, hata katika medani hatokei mshindani. Kusikiliza acheni maneno ya mafatani, kwani redio Imani aliyoichagua ni Manani. Yafanyie kazi haya. Tarehe 18 Waislamu, mimi wallahi ni mara yangu ya kwanza nitaingia uwanja wa Taifa nikiwa hai, na wamenipa heshima kubwa, nitakuwa mmoja katika watakaotoa kalima katika uwanja huo. Walishawahi kufanya Arusha kitu kama hicho. Waislamu wa huko sisi tunawaita wabara, sisi ndio wajanja kuliko wao, tunajidhania hivyo. Walihudhuria zaidi ya watu 22,000, walichangisha zaidi ya milioni 300. Tukio hili la tarehe 18 itawapeleka watu wengi motoni. Kwa nini? Wajanja wanaoendaga kule kwa ajili ya dunia tuna mipira na mechi, wakakataa kwenda siku hiyo. Hii itakuwa ni swali ambalo wataulizwa siku ya Kiyama, umeingia mara ngapi uwanja wa Taifa? Na atajibu, na akikataa kujibu, alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Alafu utaulizwa kwa nini tarehe 18 ilikuwa ni Jumapili ulikataa kwenda katika tamasha ya Kiislamu, tena ni faraja kwa umma, tena TV ya Kiislamu ya kwanza, kwa nini ulikataa kwenda? Wallahi nadhani kwa maswali haya huenda watu wengi wakakwama. Twendeni tarehe 18 tujaze ule uwanja, dunia ishangae kwamba Waislamu kweli tuna umoja na mshikamano, na kila mtu angalau achukue familia yake yote kwa ujumla, na kila mtoto wako mpe hata 1000 mkononi kwenye kuchangia na yeye apeleke.
Wasiokuwa Waislamu na matv chungu mzima, na nyinyi mnajua. Huu ni ujumbe wa mwisho na kuachieni. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da'a ad-din wansur juyush al-muslimin في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم انصر من نصر دين محمد، اللهم انصر من نصر أمة محمد، اللهم انصر من نصر كتابك، اللهم انصر من نصر سنة نبيك. احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
Alivyosema shekhe, tujazane kwa wingi, sio leo kwenye uhuru wa miaka 50 mmejaa, alafu siku hiyo kunakuwa hakuna kujaa. Inshallah Sheikh Kishki, karibu.
رحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani tukufu, wa khuliqal insanu dha'ifa, na mwanadamu ameumbwa kuwa ni mtu dhaifu sana. Waweza kupanga kuzungumza moja mbili tatu katika khutba yako, lakini waweza kujikuta kuna mambo unayaruka. Mnaweza mkashangaa, miaka miwili hii iliyopita nimekuwa na system ya kuandika baadhi za point katika khutba zangu, nikiwa na maana kwamba alhamdulillah na uwezo wa kuhifadhi hiyo khutba na nikaja nikaizungumza. Na kwa kuthibitisha hilo, nyinyi ni mashahidi, kuna mihadhara mingapi ambayo tunatoa muhadhara mzima zaidi ya saa moja bila kushika kalamu wala karatasi. Lakini kwenye khutba, kwa sababu Ijumaa ni kwa niaba ya Mtume Muhammad, Ijumaa ni siku ambayo unatakiwa kuwapa Waislamu ujumbe wa wiki mzima au pengine wa mambo yanayojiri katika ulimwengu wa Kiislamu. Kwa hivyo mara nyingi unagundua unapanga kuzungumza moja mbili tatu, temperature kisha kupanda, unaweza ukasahau mambo ambayo ni muhimu sana uliyopanga kuzungumza. Ndipo tukaona kuna haja ya kunoti baadhi ya vitu muhimu ambavyo tuyazungumze katika khutba zetu. Hili jambo nimeliandika kabisa kwamba na hili nitalizungumza, lakini subhanallah nimejikuta kama sikuliona wakati napitia zile point kwamba hapa naingia pointi gani ya kuizungumza. Nayo ni hii ndala niliyoishika. Hii kiatu ni made in China, lakini wametengeneza kiatu hichi hali ya kuwa wamepiga chapa jina la Allah, Allah. Wameandika kwa juu, wakaiandika hapa pembeni na wakaandika hapa katikati, tena kwa ufasaha kabisa, tena wameandika maandishi mazuri kabisa. Na si mara ya kwanza watu kuchezea Uislamu, kuleta vitu vyao vya ajabu ajabu. Miaka kadhaa iliyopita hawa wapinzani wa jadi wanaoitwa Simba na Yanga waliwahi kutoa tiketi zao za mipira wakaandika qul huwallahu ahad, na hakuna mpenzi hata mmoja wa mpira aliyesema khalas ya rabbi toba, kuanzia leo mimi mpira sitaki madamu wamedhalilisha Qur'ani. Lakini mtu anatetea kwamba si wao, imetokea tu bana, nobody is perfect, hakuna aliyekamilika duniani. Lakini kosea wewe kwenye mimbari. Kuna siku moja nilipotoka Bagamoyo nikawa nazungumzia mambo ya shirki niliyoyaona katika makaburi ya masharifu yanafanyika. Habari zikabebwa, masharifu wanaoishi Dar es Salaam wote wakasema kwamba Kishki katutukana, tumetukanwa sana, ambapo kikabila mi mwenyewe ni sharifu wa kabila, baba na mama wote Ni masharifu kikabila, sio kikarama. Sina karama hata moja. Tumekuwa ni hodari wa kubadilisha maneno na kusambaza taarifa mbaya sisi kwa sisi, lakini upande ule mtu akikosea kama Simba na Yanga walipokosea, mambo yaliishia pale, watu wakushukulia bango na wapenda mpira siku walikwenda kuangalia, pamoja na tiketi iliyodhalilishwa, Qur'ani iliyodhalilishwa katika tiketi hii. Tena nyingine inakuja. Kabla sikuja katika khutba ya Ijumaa, niliwasiliana na mwenyekiti wa Baraza la Wanawachuoni Tanzania, Sheikh Suleiman Amran Kilemile. Nimesikia Ijumaa iliyopita ndio mada yake hii ndara, na akawakemea waliofanya kitu kama hicho na kuwatahadharisha Waislamu kuvisusia bidhaa za hawa wa China kama itakuwa ni wao kweli, na hata kama hawakuwa wao, ni uadui wa kibiashara, wapinzani wao ndio wanataka kuwafifisha kwa namna moja au nyingine, wakatengeneza kitu kama hichi ili wawagombanishe na Uislamu. Sisi hatujui, madama jina la Allah limeandikwa kwenye kiatu, sisi tunamhukumu huyu huyu aliyeandikwa hapa. Kama si yeye ajitokeze wazi na aseme hii ho chincho sio mimi, ni mtu fulani. Hizi ni ndala tena wametengenezea wakina mama, na nasikia ziko aina nyingi za wanaume na za wanawake. Sheikh Kilemile alivyokemea na ameahidi Baraza la Wanawachuoni Tanzania watakwenda kukaa na waziri wa biashara na viwanda aweze kulizuia hichi kitu kama hichi. Ameniagiza mimi kama kijana wake kwamba izungumzie hii kitu na wewe, tukieneza katika mimbari mbalimbali za Ijumaa Waislamu watazinduka. Lakini wallahi nimesahau kusema katika mimbar ambapo ndio ilikuwa pahala pake kuisemea, lakini Allah alishapanga kwamba yale niliyozungumza kila kitu anakupangia leo utazungumza haya, huna hodari wa kukumbuka kila ambacho unachokitaka wewe kukisema. Jina la Allah. Nimekwenda sokoni Tandika kwa kuhofia wakiniona mimi wanaweza wakanijua ni mtu aina gani, au pengine wananifahamu wengi wao kutokana na CD hizi kuenea, wanaweza wakakataa kuniuzia. Nikamtuma kijana wa Kiislamu msaliji wa sala tano, nikamwambia nenda, umekaa kisharobaro wewe, hawezi kukustukia. Kaenda, lakini anasema kakosa, kumbe wanaangalia mtu wa kumuuzia. Hii nimepata wapi mnafahamu? Msikitini kwa Sheikh Kilemile. Ndio nikapeleka ujumbe, na mimi naomba na nitamani niwe nazo mbili hizi, lakini kwa bahati mbaya nimekuwa na moja, na nilitamani ningenunua pea hata 10, 20, 30 niwarushie kila mmoja wenu angalie mwenyewe ajionee. Na hii pia nitaizungusha kwa baadhi yenu mshuhudie. Jina la Allah, walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, na Allah ana majina mazuri, muombeni kupitia katika majina yake. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun, na waache hao wanaochezea majina yake, Allah atawalipa kutokana na vile wanavyofanya. Katika yale majina 99 tuliyotajiwa kuna ismullahi al-a'zam, jina tukufu la Allah, alladhi idha suila bihi a'ta, ambalo ukimwomba Allah kwa jina hilo chochote kile cha kheri anakupa. Wanawachuoni wamehtilafiana kweli kweli, ismullahi al-a'zam ni ipi, jina tukufu la Allah ni ipi? Lakini mimi kauli iliyoniridhisha katika majina haya mawili, mmojawapo ndio jina la Allah iliyotukufu kuliko yote, ambayo ukitaja mbingu zinatikisika na unaambiwa sal tu'ta, sema wewe una shida gani? Allah na Ar-Rahman, katika haya mawili ni mojawapo, japokuwa mimi moyo wangu unaelemea sana kwa Allah. Allah anasema katika suratu Al-Furqan, nikumbusheni aya mahafidh, qul ud'u Allah, suratu Al-Isra sio au Al-Furqan, suratu Al-Isra, qul ud'u Allah au ud'u Ar-Rahman, mombeni Allah kwa jina lake la Allah au kwa jina la Ar-Rahman. Ayyamma tad'u, vyovyote mtakavyomwomba, jina lolote mtakalomwombea, mtakalomwomba, falahu al-asma al-husna, yeye ndio mwenye majina mazuri. Katika sura Al-Furqan anasema wa idha qila lahum isjudu lirrahmani qalu wama arrahmanu Anasjudu lima ta'muruna wazadahum nufura. Wakiambiwa makafiri msujudieni Ar-Rahman, wanasema Ar-Rahman ni nani? Katika haya majina mawili mmoja wapo ni jina la Ismullah al-A'zam, na leo katika majina haya moja imeandikwa hapa Allah. Na pengine wallahi naweza nikaapa, wallahi pengine wanaouza hizi pale Tandika na masoko mbalimbali, Waislamu pia wanauza. Waislamu wajinga wale ambao Mtume kawazungumza kwenye mimbar, wajuzi wa dunia, wapuuzi na wajinga katika akhera. Sheikh, unataka kusema nini wewe? Unazo hizi? Sheikh anasema vingunguti vinapatikana hivi. Mimi najua Waislamu wengi wenu mnatoka katika misikiti mbalimbali. Na kupeni ujumbe, kila mmoja aende katika msikiti wake akaongee na imamu wa msikiti, aseme Kishki amenituma kwako, ametonyesha ndala, katafute, watahadharishe Waislamu. Tutumie misikiti na tutumie media zetu. Ndo kwanza tuna redio ngapi Tanzania nzima? Redio 6 sijui, Zanzibar na hapa Dar es Salaam ziko 2, na hiyo Morogoro ndio redio best kuliko redio zote, inasikika katika mikoa zaidi ya mingapi. Lakini wanaokwamisha pia harakati hizo mnajua kina nani? Sisi. Kuna watu wametoa fatwa Morogoro na Dodoma huko, kwa redio Imani sio redio Imani, redio kuteremsha imani. Na kuna watu pia kwa juhudi za maksudi kabisa wataeneza fitna, tunawajua ni mafatani hawa, kwamba mambo ya TV ni haramu, kukwamisha ya TV ya Kiislamu ili isianze. Lakini wenyewe wanakuambia mambo yako ready, mambo yako safi, kila kitu kiko safi, mchango wa mwisho tu wa kwenu unatakiwa. Wanaweza kaanza mwisho wa mwaka huu au tarehe 1 mwezi wa kwanza Januari. Na kwa taarifa zilizo njema, kwa sababu mimi baadhi yao niko karibu nao, haina haja utafute antena ile ya tube light zile, kunguru akija kivunja kwisha. Wazee wazima kwa serious, wanajua wanachokifanya hawa. The Islamic Foundation wamesema wamejiunga na satellite moja kwa moja. Mwenye wivu na ajinyonge. Ikiwa redio tu inatuelimisha sisi na tuna hamfurahii redio nyie? Hamfaidiki? Sasa itakuwaje kija TV sasa? Kipindi cha habari ukishaacha tu, habari kishapita tu, basi zaidi hapo Muislamu mwenye imani kamili huwezi kutazama TV hizo tena. Na ukiacha hizo, fungua zingine zile, utasikia tu huyu ana kikoi cha Kiislamu kilemba kakiweka hapa, Ahmada umeelewa, Ahmada umeelewa. Sasa sisi Waislamu pasina kuangalia itikadi na kila kitu, wallahi nishai kumsikia mtu mmoja anasema kuna mtu anafanya juhudi za maksudi, kiongozi wa dini, kukwamisha juhudi za TV Imani isianzishwe. Lakini tunet vibali wamepewa, kila kitu wamepewa, wenzetu wako tayari kufanya kazi hii ya Allah na wana ikhlasi, na ndio maana wamefika hapo walipofika. 90% wamejitahidi wao, wamejua walikotoka, kila kitu mpaka walipofikia. Sasa hii 10 iliyobaki ndio wanataka mchango kutoka kwetu sisi Waislamu. Kumbuka shilingi yako utakapoipeleka ukaichangia TV, kila inapofanya kheri na wewe unalipwa. Haya majungu yawekwe pembeni. Utasikia mtu anakwambia hao wabaguzi, ubaguzi wao nini? Mbona wana mashehe maalumu? Si mnasema, mnasikiaga eh? Mimi nimeulizaga watu wanalalamika, mnasemaje kuhusu hilo? Tukasema hata sisi wabaguzi, shekhe yote tunamkubali, lakini sharti awe na dalili kitabu na sunna. Akitutia hadithi zake za uongo uongo. Siku moja mtu mmoja bwana akaenda kwa Mtume, akamwambia Mtume, maisha magumu sana, nataka kumwacha mke wangu. Akamwambia hapana, usiache, ongeza wa pili. Akaongeza wa pili. Hali ikawa ngumu sana. Ewe Mtume, sasa maji yako shingoni, nitawaacha wote hawa. Akasema hapana, ongeza watatu. Allahu Akbar. Waislamu tunafurahi msikitini. Hadithi za uongo hizo. Mtume kusema hivyo. Mtume anasema man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, mwenye uwezo katika nyinyi na mambo mawili aoe, uwezo wa mwili na uwezo wa nini? Wa pesa. Pesa ya kumlisha mkewe mmoja hana, mahari ya mke wa pili na watatu na wanne katoa wapi? Jiulize. Vipi Mtume akubebeshe mzigo ongeza watatu wanne watano, wakati Qur'an nasema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha? Ndio utajua kwamba hizi hadithi za uongo. Au mtu anakwambia siku moja kuna mtu alikuwa wale ndugu zetu wale wenye magonjwa miguu mikubwa inaitwaje ile? Matende yale. Mwenyezi Mungu atuokoe na magonjwa kama haya, na kila mgonjwa wa magonjwa kama haya na magonjwa mengineyo awape shifa. Akaenda kuchongesha. Visa hivi mzinatolewa msikitini hivyo.
Akaenda kuchongesha kiatu chake, sio kiwanda gani. Kwa akaona mimi ataniibia na atavaa viatu hivi bana. Akawa anaweka popote pale msikitini. Mwizi alipokuwa ana maana kaja akavibeba. Visa na visikia watu wanaelezea misikitini, ndio watu wa Radio Imani hawataki watu kama hawa. Mwizi akaja kaiba. Jamaa kutoka da! Yaani hata mie viatu vyangu havimtoshi mtu, nimeibiwa. Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba tafadhali, huyu alioniibia nafikiri ana hamu na miguu kama ya kwangu, mpe ugonjwa huu mimi nipone. Eti mwizi karudi, baba basi basi baba, viatu hivi. Sisi tunacheka. Sisi tunakaa tunune, sema tudanganya, sio wajinga. Au anakuja mtu akwambia shekhe katoa msikitini wazi, karefusha muda, kaongea, kaongea, Waislamu wamechoka, wamechomoka moja mmoja, moja mmoja, kabaki mtu mmoja. Shehe kila kitoa aya yule mtu mmoja anacheka, analia tu. Hivi jamani, kweli shehe gani ambaye ana akili zake timamu akamhubiria mtu mmoja tu? Eti mwisho bwana, jazakallahu khairi, Mungu akulipe kila la khairi. Eh bwana, wewe unaonekana una imani sana. Hebu niambie nimekugusa wapi wewe? Akasema shehe, ungejua wala mimi silii. Umekalia mkeka wangu unaniwekea usiku. Kweli mzaha kwenye dini upo, lakini sio kama hiyo too much. Kama alivyosema mwenyekiti wa wanawazuoni Tanzania Sheikh Suleiman Amrani Kilemile, na mkanda upo, tafuta ule mkanda ambao nimetoa khutba katika msikiti wake. Mambo matatu atakayojaliwa ameonja ladha ya imani katika msikiti wa Sheikh Kilemile. Aliposema baada ya sala akasema mimbari hii ni kwa ajili ya Waislamu wote, lakini uwe usiletee habari ya uongo uongo hapa. Tunataka vitu kitabu na sunna, dalili tu. Na ndivyo turudi imani, tunataka kitabu na sunna. Sasa Waislamu sikiliza vizuri. Zikaletwa fitna kama hizo. Akaulizwa rafiki yangu huyu hapa Masawe, huwa alfajiri anapenda kusikiliza vile vipindi. Akapiga mtu mmoja simu bana kwa kufoka kweli kweli. Si baadhi yenu nafikiri mshasikia. Mnapendelea, mnamweka huyo peke yake, kwani huyu shehe kawazidi mashehe wote, shehe mwenyewe mtovu wa nidhamu, kaanza kusema mambo mengi. Mambo ya kawaida katika ulimwengu wa dawa mimi nishazoea. Mimi nakutana na message zingine natukanwa kabisa, lakini namnyamazia mtu. Mtume kangolewa mpaka meno, mimi hakuna alionigusa bana. Sasa kwa maneno tu message zako mimi utanipandisha pressure. Na ukinigusa sasa hivi na mimi niko karate siku hizi, tutashikana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sasa akaulizwa mwanafunzi mmoja wa Sheikh Abdul Qadir anakaa Mbagala. Kama bwana, hebu niambie, mbona saa 12 asubuhi Kishki, magharibi Kishki, kwa nini? Akasema mimi nikule swali moja. Unajua toka Kishki ameanza kuwekwa Radio Imani hata miezi 6 hana. Akasema najua. Sasa kinachokuuma ni nini? Utafikiri kawekwa miaka 10 bwana. Kwa hivyo hii TV Imani inakuja na ipo karibu. Na sio TV Imani tu, kuna TV ya Kiswahili imeanzishwa Sudani, inaanza tarehe 1 mwezi wa kwanza. Hii kwa lugha ya Kiswahili tu inaitwa Africa Television nafikiri. Na wale sasa ndio hawataki CD ya mtu. Wanakwambia tunamtumia shekhe ticket mpaka Sudani Khartoum, unakaa wiki 2 kwa gharama zao, unarekodi vipindi. Wewe kubaliana na haya, kaa pembeni, acha wanakubaliana na haya wafanye. Haya mambo yana khilafu na ushahidi upo kuruhusu mambo kama haya. Nafikiri Waislamu mnanielewa, lakini topic yangu kubwa ni hii hapa. Mimi mchague watu kwa juhudi za maksudi kabisa. Shehe, nakuona umependeza, hebu iangalie. Afu baada ya hapo mpe huyu shekhe wa Pongwe. Afu naomba mpe shekhe hapa naye kapendeza huyu. Jina la Allah kwenye kiatu. Sasa isiishie tukaelezea kwa mdomo, Waislamu wengine wabishe kwamba nyinyi mmezidi. Haya manakshi manakshi tu, si unajua sisi tunakuamshana. Wewe nenda katafute kanunue. Mshauri zinauzwa wapi? Vingunguti kila sehemu vinauzwa. Sasa wewe usiende na kiremba cha utakukatalia, ushastuka Waislamu wameshakuja juu. Nunua alafu mpeka familia yako. Mnaona hii? Hakuna kuvaa vitu kama hivi au kununua bidhaa kama zao. Waislamu tuwe makini. Hizi ni zama za kupendana, zama za kushikamana, zama za kushikamana juu ya kitabu na sunna, na zama za kuungana mkono. Na unapomwona Muislamu mwenzie amekosea, ametereza, usimkosoe mbele ya watu. Mbele ya watu muunge mkono, alafu pembeni mwambie bana nilikunga mkono lakini umechemka. Ndio Uislamu. Sio kuumbwana umbwana tukutafuta kasoro zetu kwamba fulani, kama unatafuta kasoro ya mtu hakuna aliyokamilika. Watu wote itabidi walale, kila mtu aache kazi ya dini. Vinginevyo subiri mtu ateremke mbinguni moja kwa moja, asizaliwe na mwanamke. Na mtu kama huyo duniani hakuna.
Kwa hiyo kiatu mkifanyie kazi na mnunue kwa wingi. Ujumbe wangu Allah Allah na Mwenyezi Mungu shahidi, toka hapa kamwambie imamu wako wa msikiti nimekutuma kwake, kuna kiatu. Mwenyekiti wa wanawachuoni Tanzania Sheikh Suleiman Amran Kilemile ametahadharisha na Kishki ametahadharisha na amekupa ujumbe, katafute kama imam, ongea na waumini wako wakati una kiatu mkononi. Alafu tunakokwenda huko sasa, ngoja TV ije, tutakuwa tunaonyesha kwenye TV zetu. Jamani, mnaona hii dunia nzima mtaona hii haifai. Kwa kusemea wapi dunia sasa jamani, dunia media, si mnajua eh? Lazima tutumie na sisi vyombo hivyo hivyo. Hata simu ya mkononi hii BlackBerry unayokamata mkononi inaweza kawa haramu wakati mwingine. Wakati gani? Ukitumia vibaya, ukibonyeza bonyeza unaingia kwenye picha za kishenzi zile, haramu hapo. Sasa mimi naangalia TV ya Kiislamu, naangalia mawaidha, naangalia nini, wewe unasema hiyo haifai. Haifai, hujalazimisha wewe, kaa kwako, acha watu wafanye kazi. Kwani kuna mtu aliyekulazimisha uangalie? Sasa anakuja mtu sasa, ndo namalizia hiyo. Kuna mtu akanipa hii kadhia, alisikia kiongozi mmoja wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu amuongoze yeye pamoja na sisi, kamsikia msikitini kwake anasema kuna kuichangia hii TV, hii TV ni itikadi watu fulani. Kwa hiyo tuombe dua Allah Subhanahu wa Ta'ala atusitiri, atupe nguvu, atupe ikhlasi na yaqini, aunyanyue Uislamu. Na kila mwenye nia njema na Uislamu Allah amtie nguvu aweze kuchangia mchango atakaojaliwa katika Uislamu. Na kila mwenye nia mbaya na Uislamu Mwenyezi Mungu amzime haraka iwezekanavyo. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما، أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم إننا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وحلالا طيبا ورزقا واسعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة وراحة بعد الموت. اللهم هون علينا سكرات الموت. اللهم من أراد بنا سوءا، من أراد بنا وبإسلامنا وبدعواتنا وبديننا وبسنتنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم أنت تعلم أعداءنا من الجن والإنس عددا فاقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا، وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. اللهم إننا نعوذ بك من كيد الكائدين ومن مكر الماكرين ومن حسد الحاسدين ومن حقد الحاقدين ومن عين العائنين ومن سحر الساحرين ومن شماتة الشامتين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.